Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende tujifunze tena katika lile somo letu la kusuka. Watu wengi sana wamekuwa wakikomenti kwenye lile somo letu la mwanzo kwa habari ya kusuka. Sasa na komenti kubwa ambayo nimeona ni ya Timotheo wa kwanza ile sura ya pili na ule mstari wa 9. Watu wengi sana wamekuwa wakisema hebu soma huo mstari. Ukisoma Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari wa 9, Biblia inasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Hapa ameweka mkato. Hapa ukisoma Biblia vizuri kwa utulivu na kwa kumkubali Roho wa Mungu aweze kuwa mwalimu, hapa hajaweka zuio, hajaweka katazo. Amesema vivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi. Hajakataza mahali hapa, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Simone. Sasa ukisoma hapa panapofata asema si kwa kusuka nywele. Ukisoma tu hapa peke yake utaona kana kwamba ni zuio. Hapana, sio zuio, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema. Umeona, mahali hapa hajaweka katazo, hilo sio zuio. Nini maana yake? Maana yake zamani watu walijipamba nje, ila tabia zao hazikuweza kubadilika, kwa wakawa wana tabia mbovu. Umeona? Sasa ndio maana ukisoma sasa ule mstari wa 10, bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Umeona? Sasa ndio maana watu walidili kujipamba kwa nje, ila tabia zao zikawa mbovu. Sawa na mtu unaweza kumwona amenyoa, lakini tabia zake zikawa ni chafu. Umeona? Kwa hiyo target sio kujipamba tu, maana yake ni ile tabia. Sasa tunaposoma mahali hapa kusuka simaanishi sasa ule usukaji ambao unakuta, unajua kuna ule usukaji ambao unaotambulisha muonekano tu, unatambulisha kwamba yule ni kahaba. Ule kwa ujumla kusuka haijazuiliwa, iwe rasta haijazuiliwa, kwa sababu kwenye Biblia hapa hakuna mahali zimeandikwa rasta, imeandikwa tu neno kusuka. Umeona? Sasa usukaji uko wa kawaida, uko wa rasta. Sasa kwa sababu kuna mafundisho ambayo watu wameyapokea kutoka nje, umeona kwamba rasta zimetoka kuzimu, basi ndio wakapita nayo sasa. Umeona? Sasa uweze kujifunza mahali hapo kwenye hii Timotheo, hajaweka zuio, hajaweka katazo. Jibu letu liko kwenye 9 tu. Hapa vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi. Simona, wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, wajipambe, ili sio katazo, pamoja na adabu, wajipambe pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Simone, hapa ndio nasema si kwa kusuka nywele. Ukitoka na hii moja, si kwa kusuka, utaona kama ni katazo, lakini jibu hapana. Kusuka, kuvalia vizuri kwa adabu na heshima nzuri, Mungu hajawahi kuzuia. Ona, ehe. Kwa maana yake alikuwa anamaanisha pia tabia. Watu ndio walijipamba, watu walisuka, ila tabia zao hazikuwa nzuri. Ndio maana sasa kwenye mstari wa 10 ndio inasema vizuri, bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Unaweza kuelewa. Ndio maana ukirejea mahali hapo, ukija kwenye Petro ile wa kwanza sura ya 3, ili uweze kuielewa vizuri, ukianzia ule mstari wa kwanza, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao, Pasipo lile neno. Hapa anazungumza bado zile tabia za mwanamke, wakiutazama mwenendo wenu safi, umeona, na waofu, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Sumeona hapa mstari wa 3, kujipamba kusiwe kwa nje. Umeona kwamba mtu amejipamba nje yuko vizuri. Okay, twende basi hata wale wanaonyoa, unakuta mtu amenyoa lakini tabia zake ni chafu. Umeona? Haya, mimi nikuulize, kunyoa sio kujipamba? Kuweka mapiko kichwani sio kujipamba? Mtu ananyoa nywele, hiyo sio kujipamba? Anaweka ma super black sio kujipamba? Umeona? Hayo yote ni mapambo. Sasa hapa alikuwa anazungumzia zile tabia. Umeona, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu, alikuwa akimtazama Sara, anamtazama mume wake, alikuwa anamuona kana kwamba amemuona Mungu, alikuwa na heshima zote. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole, utulivu iliyo ya thamani. Mstari wa 3 ndio imezungumza vizuri. Kwa hiyo wewe ambaye Mungu akupe roho ya ufunuo na ufahamu mzuri uweze kuelewa. Hajawahi Mungu kuzuia watu kuvaa vizuri, watu kusuka, watu kupendeza. Hajawahi. Maana yake tunapouvika huu mwili, tunapouhudumia huu mwili, alikuwa anamaanisha zile tabia. Ona, kama vile watu leo unamkuta amejipamba vizuri, lakini tabia zake ni chafu. Mungu akubariki, amani iwe kwa.